Lakini si kwa mama yako, sio unanipeleka na mimi sitakupeleka. Ya wewe fanya kazi yako, kama ni kuua wewe ua, kama wewe ni kuvuvua vuvua, kama ni kubatiza watu batiza, kama ni kufuga wewe fuga, kama ni kukula wewe kula. Halo, don't mix two. Hata mikono siku na moja ina nguvu ingine, na mguu iko sawa, iko hivyo hivyo. Mguu moja ni weak. Mombasa, Malindi, I'm coming February. Mwezi wa pili ni gani? February si wa nne? Eh? Oh, February. Mombasa and Malindi. Malindi, Kilifi and Mombasa. I'm coming there February. Eh? February.
God have mercy upon us.
February. Eh? February. April, oh, February. February. Yeah. Unaona waheshimiwa wanaendaga mazishi kila kona. Akikufa Murang'a wanaenda. Akikufa Kisumu wanaenda. Si tupelekeni injili na sisi. Halo? Tupeleke injili. Wao wanaendaga maziko na wanaenda kuzungumzia mambo ya siasa. Na wameenda kuzika mtu na uoni wakilia. Politician, you don't cry when you are going for burial, memorial. Burial. Burial is you go and cry. Now you guys, you are going there to delete, to deliver your points. 2026, 2027. You are a liar. Nyote ni waizi. Mimi heri niende kwa kaburi maskini, lakini niende na uzima wa milele. Heri niende maskini, lakini nikifika mbinguni nimuone Yesu. That's my prayer. I'll do everything to get at least point. Mhubiri aliyeenda country nzima ya Kenya. Siendi kwa ajili ya kanisa ya Neno mimi. Naenda tu kuokoa nafsi moja. Kwa nani alikuja jela kuniokoa? Yule mtu aliniombea mimi hana kanisa. Hakuwa na kanisa. Mimi siombei mtu ndio nimbebe na mgongo. No. Wewe ukipata wokovu shauri yako, wewe kwenda zako. Wasimu, enda kwa ndugu zako ukawaambie vile Bwana amekutendea. Haleluya. Bwana Yesu akipanda ndani yako, hakuna shetani atang'oa. Hakuna shetani atang'oa. Hakuna. Ai. Nahubiri nini? Sivuti bangi, Bwana asifiwe. Sivuti sigara, haleluya. Hata sina hamu ya sigara, Bwana asifiwe. Mimi nasema mkiwacha bangi leo, Bwana asifiwe. Nasema mkiwacha bangi leo. Mimi nasema mkiwacha bangi leo, utamuona Yesu. Ukimuona Yesu, bangi itakimbia, itakimbia. Sasa watu walikuwa wananiangalia. Ni nini huyo? Hata polisi wanakuja, hawa polisi jela wanakuja wananiangalia. Wanaume wanakaanga na socks hata wiki tatu, sijui mnaona shida gani? Hata kuyadani kufua na wiki moja ni shida sana ya nini? Eh? Tunakaa nayo tu, hata vesti unakaa na shati ni hiyo hiyo tu. Eh? Mwezi mzima. Eh? Mtu aseme ninaenda bali. Naenda majuu, napeleka gospel Kenya, naanza na Malindi na Kilifi, Mombasa, nateremka hivi. Nikipata nafasi either Voi ama Mtito, nateremka hivi, naenda kule Bungoma. Bungoma Mlembe, mulie. Bungoma Mlembe. Na sifungui kanisa sasa huko. Sitaki hizo vioski mimi. Zimenikula kichwa. Hata juzi nimefunga sijui 40 ngapi na nitazifuga tu. Maana kumbe ndio Bonke hakuwa na kanisa na Benny Hinn. Maana kule kote nitaenda hizo vioski zitanikula kichwa saa yote. Eh? My spiritual father. Gani spiritual father gani? I'm not your spiritual father. Hata huwezi kutoa pepo moja. Mwataka tu pesa, mwataka magari, mwataka mpango wa kando akufe, mwataka mpango wa kando atakushindaji kama huko na Mungu. Au bado mimi ni kijana mdogo sana. Mimi nakimbia hata 5 kilometers. Nainua chuma, nafanya gym. Ni mwezi huu tu yote sijafanya. Mwili nasikia inachoka. Na swim. Nainua machuma, nafanya gym, nafanya tizi. Na hata ukiangalia uso wangu na wasee wa rika yangu ni kama kifo na usingizi. Na wao nao wanalala hospitali. Mimi niko kesha. Every kesha niko. Friday, niko Wednesday, Thursday niko. Masaa 8 10. Mimi nimekoroga watu wengi sana Kenya hii. Na ukini point point naambia bodyguard yako akushoot.
Ama agushe gari yako hiyo. Hamwezi kuwa kila mahali mnatawala tu nonsense. Mind your own business. Mmenikuta nikihubiri mkiwa shule na hubiri. Tena muje mtairishe mara ya pili, nitahubiri. Sema nitahubiri. Hata sijui kwa nini mnanichokozaga bure. Eh? Ama nani amechokoza sasa? Kama wewe ni mhubiri usijaribu kuacha kazi. Nisikuona umewacha kazi mpaka siku ile ministry itakufuta.
God have mercy upon us.
Ministry kukufuta ni kumaanisha imeketa kila kitu. Si usubuage washirika 50, washirika 70 na watabiria maneno sawa sababu hujalipa nyumba wewe mwenyewe. Wewe fanya kazi. Fanya kazi, fanya kazi jioni, fanya ministry. Fanya mkesha wa masaa 2, maana kesho uko kazini. Sawa? Ulipwe mshahara, utoe tithe kama watu wengine. Upatie mkubwa wako tithe. Wale walevi hata hujakunywa, hujatetemeka hivi. Hujakunywa kitu. Mimi nilikunywa mpaka natetemeka, nikitoka hapa naenda huku natetemeka, nikiingia huyo mama wa pombe anasema mpatie, patie Maina, patie, patie ni kwanza kidogo. Wale amekaa ananipatia. Nikishika kidogo tu kanapoa. The God I'm talking about hawezi kukaa ndani yako na ukae Kamau. Onyango, Mwanyango wakienda kwa katakatwa, wanaenda kwa katakatwa. Somebody say no. Wale watu wala mashika la makasha, utakuwa na la mashika la makasha, lakini kama hauna matendo, that is nothing. Sisi wahubiri ni watu wa kupokea tu. Leteni wapendwa, leteni ng'ombe, leteni kuku, takataka wewe. Mambo ya kiroho wachana na sisi wahubiri ni watu wa kuropoka tu. 99% ya wale wanahubiri hawezi kukuonyesha hiyo mahubiri yake. Umesikia tangu kuja hapa nikikutogoza unipatie sijui toleeni Mungu, sijui nimeletewa na mtu juzi 2.2 na mwingine katikati yenu akanipa 500, hiyo ni 2.7, na hakuna akaniletea akanipatia. Naona ile kazi nafanya Christmas yangu hii, na hakuna mahali nimekutogoza wapendwa. Hizo billboard nimeweka, billboard moja ni 168,000, na si lazima watu wakuje hapa, kwani hizo billboard za pombe zimejaa kwa barabara, watu wote wanakunywa pombe. Kwani si tusiweke, si tuweke yetu pale, mwenye kumesa maybe aione akufe ama ame kule kule ataenda. Sema nitahubiri. Si lazima watu wote niwahubirie waokoke. Mbinguni si kwa mama yangu. No, wakufa atakufa tu. 2.7 bila kuhesabu hiyo mang'otore yenu mnatoa. Mimi hata nikikufa sitaki takataka ya kuniombea niwekwe mahali pema. We kwa wewe. Hakuna mtu atakubadilisha kama umeshakufa. Kama ulikufa kwa ujagiri utakwenda kwa majagiri wenzako tu. Kama ulikufa kwa Yesu hata usizikwe, umeshaenda mbinguni. Hii ni takataka mwili, itabaki tu kwa mchanga tu. Hata ukizikwa, hata ubebwe, watakuzika bado na mchanga hao hao. Kuna mtu juzi ameniuliza kwa, akanitumia message. Kaniuliza, wewe unasema kweli wewe ni 70? How it comes you are 70? Eh? Nikamwambia si 70, ni 73. Akaniambia, what is the secret? Nikamwambia secret ni kazi ile ninafanya ya Mungu. Napata neema. Niko kwa Wednesday, niko kwa Thursday, niko Friday na Sunday, niko masaa yote. Nikamwambia ya pili ninafanya gym na ninajua kile ninakula. Ya tatu, I'm fasting. Huwa na fast every month.